Simama. Mwambie simama. Mwambie simama. Kama alivyosimama mhubiri, nawe simama. Mwambie kama mhubiri alivyosimama, nawe simama. Sikiliza, kuna wakati utakaposhindwa kusimama, lakini sasa unaweza kusimama. Simama nikikwambia. Kuna wakati utashindwa kusimama. Sijui ni wakati gani huo, lakini labda utashindwa utakula, labda watakulisha, labda watakukokota namna hii, lakini sasa hizi vipi huko? Ya. Shikeni vitu vyenu. Anayeweza mambo yote. Kila mmoja pale changamka, ruka ruka viwanjani, inua kanga yako juu, shangilia Yesu Mwokozi. Changamka, changamka. Aya. Changamka, changamka, teke. Teke, teke. Aya. Asante Yesu kwa uponyaji. Asante kwa wokovu wako. Hakika umetuokoa wewe. Hakika umetuponya wewe. Hakika umebeba maovu yetu. Dhambi zetu. Jambo hili ni unabii. Hata lisiweze kusikia. Sikia vizuri. Huyu Mungu masikio yake sio kama ya kwako. Ya kwako yanaweza akasikia hapa mwisho kwenye ule mlima. Nje ya mlima kule hayasikii tena. Masikio ya Mungu sio kama ya kwako, sio kama ya nabii yoyote yule duniani. Masikio ya Mungu ni masikio ya Mungu. Fikiri yanaweza kusikia na kuchambua maombi ya watakatifu wote duniani kwa muda mmoja tu. Mungu ni Mungu mkuu. Na sasa wewe ule vizuri, kwa kuwa Mungu anataka leo usikie haya kwa umakini wa kwako. Unanisikia sawa sawa? Maana akasema mkono wa Mungu si mfupi ushindwe kuokoa. Labda unalia, Mungu niokoe. Ndio wokovu. Dhambi, uongo ni dhambi, na kupitia uongo hasara nyingi tunazipata. Ziko nguvu za dhambi zinamkamata mtu, hazimwachii, hataki, lakini analazimika. Sasa mimi nifanyeje? Mbona kama sitaki, lakini kama napelekwa tu. Aha, lete mashtaka hayo. Iko roho chafu ni mali yako, nami nawaongoza kwako kwa toba pamoja nao. Na baada ya hapo, Bwana, nguvu yako ya kuwaponya na kuwaondolea matatizo ya kila namna. Mlango wa mbinguni ukafungue kwa ajili ya wababa na wamama hawa, wakubwa kwa watoto. Lango lako liwe wazi kwa ajili ya watu hawa sasa, katika jina la Yesu. Sema kila moja, E Mungu, kwa sauti, E Mungu,
Ee Mungu,
nimekusanyika hapa,
nimekusanyika hapa, nimesikia neno lako.
nimesikia neno lako. Dhambi ni mbaya, imenitenga mimi nawe, hata hutaki kusikia wala hutaki kuniokoa.
Dhambi ni mbaya, imenitenga mimi nawe, hata hutaki kusikia wala hutaki kuniokoa.
Nimejua leo ni dhambi tu inayonisumbua, iliyonizuilia.
Nimejua leo ni dhambi tu inayonisumbua, inayonizuilia.
Ni dhambi zangu, si dhambi za mwingine.
Ni dhambi zangu, si dhambi za mwingine.
Ni yale maovu yangu, ni zile njia zangu mbaya zimeweka ukuta mkubwa ukanitenga mimi nawe, hata nikiomba usinisikie, hata nikiomba uniokoe usiniokoe.
Ni yale maovu yangu, ni yale njia zangu mbaya weka ukuta mkubwa, ukanitenga mimi, nikiomba niomba uniokoe usiniokoe.
Nami nimekuwa nikitaabika na kuhangaika na kuonewa, lakini leo nimepata jawabu
Nami nimekuwa nikitaabika na kuhangaika na kuonewa, lakini leo nimepata
Dhambi ni damu ya Yesu, ni damu ya Yesu inaweza kutakasa, inaweza kuondoa huu mzigo mzito, mzigo wa dhambi ulionifunikiza kichwa hata siwezi kuinuka.
Njia ya kuondoa dhambi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inaweza kutakasa, inaweza kuondoa mzigo mzito, mzigo wa dhambi ulionifunika kichwa, siwezi.
Ee Bwana, kwa damu yako leo iliyomwagika msalabani, inayosamehe, inayosafisha, ninaita leo, ninahitaji leo, ninaikubali kazi ya msalaba.
Ee Bwana, damu yako leo iliyomwagika msalabani, inayosamehe, inayosafisha, inaisha leo, nahitaji leo, naikubali msalaba.
Ee Yesu, mimi ni mtu yule uliyekufa kwa ajili yake, uliyekufa kwa ajili yake.
Ee Yesu, mimi ni yule uliyekufa kwa ajili yako, uliyekufa kwa ajili yako, beba maovu yangu, kupigwa kwako mimi nimepona.
Umebeba maovu yangu, na kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Ee Bwana, siku ya leo naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase.
Ee Bwana, siku ya leo naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase.
Ile dhambi ninaikataa kwa jina la Yesu.
Ile dhambi ninaikataa jina la Yesu.
Nafsini mwako tubu kwa kinywa chako sasa mwenyewe, ukitaja dhambi ulio nayo unayoitambua mwenyewe, mwambie Yesu, nisamehe dhambi hii, nisamehe dhambi hii, nitetee hapa. Wako wengine tunatamani kuacha. Bado kuna nafasi kubwa huko, lakini mbona mnakaa barabarani hivi? Sasa naomba utulivu. Wahudumu, naomba utulivu, kila mmoja atulie pale alipo sasa. Unayefuatilia, ungana nasi mahali hapo sasa. Hii ni saa ya nguvu za Mungu kutuhudumia, kuvunjwa kwa vile viambaza vilivyotutenga sisi na Mungu, dhambi kutubiwa, dhambi kuhukumiwa. Wakati umetulia, inamisha kichwa chako, nataka niombe kwa ajili yako. Inua mkono wako mmoja juu, wakati umeinamisha kichwa chako chini, katika jina la Yesu. Mungu mwema, watu hawa ni wa thamani, ni wale ambao ulimwaga damu yako kwa ajili yao. Yesu Kristo, kwa nini watu hawa wapotee jehanamu? Hali msalabani ulilipa deni. Wamesikia neno lako, wamesikia shauri yako, na mioyo yao ni mali yako wewe. Hata hivyo Yesu, unayo amri na mamlaka juu ya wote wenye mwili. Kwa nini wafe dhambini? Umetupenda kwa upeo, ukafa msalabani.